Imepasa kwa mwezi mzima. Faidha aftara, lakini atapokuwa amefunguza khilala shahr, atapokuwa amefutari, amefungua, maana siku moja hajafunga, liudhrin, kwa udhuru wowote ule wa kisheria au sio wa kisheria, wajaba tajdidu nia. Hapo ndio masaa yafahamike, inalazimika, lazima arudie tena nia. Imetokea umefunga, maradhi yamekushika, umekula siku moja, baada ya Ramadhani kuwa 30 kwako wewe, watu wamefunga 30 au Ramadhani wamefunga 29, kwako wewe ishakuwa 28, inabidi uilipe, au kwako wewe ishakuwa 29, inabidi uilipe. Basi vile ukishakuwa unaanza kutaka kufunga tena, lazima, yani ni lazima utie nia, otherwise itakuwa saumu yako haijasihi kwa sababu ushanuia kufunga mwezi mzima. La, hapo Imam Malik anakuambia sitakuwa pamoja na wewe, wewe unuie mwezi mzima kwamba nimenuia kufunga Ramadhani hii mwezi wote, mwezi mzima. Ikitokezea umeharibikiwa na siku moja, urudie tena, nimenuia kufunga Ramadhani kwa masiku yaliyobakia au mwezi mzima. Alimradi ile nia inakuwa inakatika kwa kutokea udhuru wa kufungua. Kwa nini Imam tunakuuliza? Anasema wali anna shahra, kwani anasema ule mwezi ule ibadatun wahida, ni ibada moja tu. Fakafatuhu niyatun wahida, imetosha nia moja. Kal haji wa rakaati sala, kama vile unafanya hija na rakaa za nini, za swala. Ukishanuia swala na swala swala dhuhuri na swala za asri na swala isha, maghrib, subhi, haina tena wewe kila ikija rakaa nyingine utie nia, inakuwa zimetosheleza zile zile taadudati zake. Kwa hiyo na huku katika kufunga nayo zile taadudati za siku ni kitu kimoja. Lakini sikiliza maneno ya pendezao hayo, ghaira annahum, kwamba wao yani arbabu malikia, ashabu Malik, ghaira annahum ma'a dhalika, pamoja na hukumu yao hiyo, pamoja na ufahamu wao huo, yastahibuna tajdida nia likulli yaumin, wanasunisha, wanapendekeza kutia nia kila siku ya Ramadhani. Sio wajibu tu, kwa wajibu mara moja, lakini istihbab maana ni jambo wanalipendekeza, wanalisongeza, wanalipenda kwamba liwe hivyo. Likuli yaum, li hadithi Hafsa, kwa hadithi ya nani? Ya Hafsa binti Umar umm al-mu'minin radhiallahu ta'ala anhu, asabiq tusema kwamba man lam yujmi'i siyama min al-layl fala siyama lahu, yule ambaye hajalala na nia au hajaweka na nia, hajailaza nia kila siku ile ya saumu kuanzia usiku, huyu hana saumu. Haithu hamalahu al-Imam Malik ala nadbi, Imam Malik amechukulia hadithi hii juu ya usunna na sio juu ya wajibu. Kwa hiyo tunaona kwamba ulama walikuwa na adabu ya kupishana pia katika ikhtilafu, walikuwa hawana visasi, walikuwa hawana kujiproud wala kuona mimi ndio mwenyewe nafahamu zaidi kwa sababu nimesoma mimi miaka 10, nimesoma Madina, nimesoma Yemen kadha. La, wao hawakuwa hivyo, walikuwa wanaangalia jambo gani waumini lakini ndio ufahamu wake la ufahamu, hawezi akafuata ufahamu mwenzie kwa sababu ile martaba ijtihad aliyofikia. Kwa hiyo kafahamu hadithi walizotumia hawa ndio hizo hizo na hadithi walizotumia hawa ndio hivyo hivyo, lakini wakapishana katika ule ufahamu. Fahamu Malik anasema hiyo likuli mri maana, kila mmoja alichonuia. Huyu kashanuia mwezi mzima, kwa nini anyimwe? Na ibada hii kila siku inaitegemea kama sehemu nyinginezo, mbona swala? Akachukua zile kiasi akapiga akapata ufahamu wake. Lakini wakasema mbona tukiwa tumefungua hatuambiwi kwamba tumefungua na siku ifuatayo ijayo. Kwa hiyo kauli jumhur ambao tunasema sote wengi wape, wengi wape, ingawa kwamba katika masala ya hoja, masala ya kiibada huangaliwa nguvu ya dalili. Nguvu ya dalili iko vipi? Kwa hiyo asli nguvu ya dalili iko na jamhuri alulama. Hayo ni masala. Masala nyingine, hali tabiitu shartu li sihhati sawm am la? Sasa ile kulaza nia, je, ni sharti ya kusihi saum au la? Kwamba lazima tunuie usiku au inawezekana pia kunuia alfajiri, kunuia mchana? Au pia maulama wafanyaje? Wamepishana. Fadhahaba ilayhi aljumhur, jumhur ulama inasema ishtiratu tabyit min al-layl li dhahir al-ahadith as-sabiqa, kwa ile uwazi wa hadithi zilizotangulia, ambao hadithi moja ikiwa man lam yujmi' siyam min al-layli, kutangu usiku, fala siyama lahu, hakuna saumu.
Na ile man lam yubayyit siyam ila al-layli fala sawmu, na yule ambaye halazi nia tangu usiku huyo hana saumu. Yote wa man lam yubayyit siyama qabla al-fajr fala siyama lahu, ambaye hailazi saumu yake kabla kwa alfajiri hana saumu. Hizo hadithi zilizotoka, fakulu hadithi dallat ala ishtirati kauni niyati fil layl. Kwa hiyo ndio jumhuri wamefanyaje? Wameona masala hayo kwamba kutia nia ni lazima iwe usiku. Sasa ikija concept kwamba hamna haja ya kusema hivyo kesho, wakati sisi tunatia nia leo, useme leo, itakuwa umetubabaisha sana. Nia inatiwa usiku, inaofungwa ni siku ya mchana. Imamu Abi Hanifa rahimahullah ameenda kidogo tofauti na wenzie. Tukisema jamhuri hapo manake mwanzo alikuwa pamoja na wenzie kule katika kwamba lazima nia iwe kwa kila siku, lazima nia kwa kila siku. Akawa pamoja na Imam Shafi'i na Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Malik akajitenga. Hapa Imam Malik amekuwa pamoja na wenzie, Imam Abi Hanifa amejitenga. Kwa hiyo Imam Abi Hanifa anasema kwamba sihatu nia kabla zawali, kwamba inafaa kutia nia kabla jua halijapetuka. Yani imetokezea mtu ameghafilika, hakukumbuka kutia nia, kwa maana kwamba kila siku baki madhhabu ya Abi Hanifa kwamba kila siku lazima utie nia, maana mustaqili, siku inajitegemea, ni ibada inayojitegemea. Sasa ikatokezea siku umeghafilika kutia nia usiku, yeye kwake yeye yafaa kutia nia kabla zawali, kabla jua halijapetuka, ni kuja dhuhuri, kuanzia pale alfajiri saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6 unayo fursa ya kutia nia. Kwani nini? Kwani imesema hivi hivi tu? Hapana, amtegemea hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo hadithi hiyo imepokea Imam Bukhari katika mlango wa saumu pia. Anasemaje? Anasema kwamba anna nabii sallallahu alaihi wasallam amara rajulan man aslama, alikuwa amemwamrisha mtu ambaye alikuwa amesilimu, mtu ambaye alikuwa amesilimu afunge wakati yeye kashaingia mchana. Na pia kwamba ikawa ameambiwa an adhin fi nnasi anna man kana akala falyasum fa inna al-yawma yawma ashura, fa inna al-yawma yawmu ashura. Katika riwaya kumalizia anasema kwamba aliambiwa huyu sahaba kwamba watangazie watu adhin, kwamba aliambiwa huyu mtu watangazie watu anna man kana, kwamba yeyote aliyokuwa akala amekula, yeyote aliyokuwa ameshakula faliyasum, afunge. Akinaonyesha hapo tayari mchana ushaingia, afunge. Fa innal yauma yaumu ashura, kwani leo ni siku hii. Ilikuja kwa maana kwamba Ashura kipindi hicho ilikuwa ndo wajibu wanapokuwa Ramadhani, na mpaka ilipokuwa imekuja Ramadhani Mtume akasema man shaa falyasum man shaa falyatruk, anataka afunge na asitaka asifunge. Kwa hiyo akasema Imam Abi Hanifa, fafihi dalilun, ndani yake kuna dalili ala anna man ta'ayyana alayhi sawm, yule ambaye imewajibika imeainika kwa kufunga yaumun walam yanhi laylan, hakunuia usiku, annahu yujzi'u naharan qabla zawali, ambayo inamjuzia yeye mchana kabla ya kupambazuka. Na hii mara nyingine itasaidia kwa wale ambao walioshika siku kwamba kila siku kwa wao ni yaumu mustaqil, kwa maana kwamba ukiwa imekupita ile siku moja huwezi ukailipa hata ukafunga siku 1000. Hivyo ndio hali ilivyo. Dalili yake ya pili Imam Abi Hanifa ni kwamba qiyasan ala siyami nafli, kwa kile sunna nafli wewe haina haja usiku. Sunna nafli unaweza ukatiania hata mchana, na wenzio wakamwafiki kwenye sunna nafli, lakini wakampinga sehemu moja kwamba atakitokezea bahati mbaya umekula kitu umekula afu kama basi bwana acha nifunge leo, ukitia nia unapata, lakini wenzio wakamwambia ila hapo tu kwenye kula haiwezekani. Lakini kama mtu ajala ameangalia angalia hamna chochote, kwa nini nisipate thawabu? Kukaa na njaa bila thawabu ni bora au kukaa njaa na thawabu ni bora? Kwa hiyo mtu akaamua kutia nia, kwa hiyo ni mchana wa ile siku ya kufunga.
Na logic yake anasema kwamba mtu akishakuwa inafaa kutia nia mchana, maanake huyu kashaweza imkania ya kula ipo, uwezekano wa kula upo. Kwa hiyo ndio maana akasema kwamba inafaa kutia nia mchana. Kwa hiyo ndo Imam Malik katika mwelezo wake masala yanayokuja, nini hukumu ya mtu aliyesahau au hakukumbuka kutia nia usiku, inakuwaje hukumu yake? Ando apige tu msosi au kuna namna yoyote inayotakiwa kisheria aifuate? Inshallah Mungu kutujalia, ukijaa tutaendelea masala kama hayo. Kwa haya tulizungumza, kama kuna swali lolote, moja mbili, faliyatafadhal mashkura, tunakaribishwa.